Side I felt bad na ndio nimekuwa na hiyo pain for long nikitafuta chance yenye nitafanya huyu mtu asikie ile pain yeye alifanya nikafeel.
Au before tuendelee kuwatch hiyo video ya huyu dem akielezea venye mzee wake mwenyewe na akitoa evidence venye mzee wake alikulwa nyuma na bishop fulani anaitwa Bishop Kiama.
Hello guys.
Eh? Sasa hivi wamefika watano na mambo bado. Yaani Wakenya wamepata chance mahali wanaweza ongea, mahali wanaweza ongea kitu inawauma, kitu wameificha for long. Mabishop, mapastors, mutanyoroka round hii. Hmm? Watu kumeumana. Sasa hivi wamefika watano. Kuna ule nani, kuna ule mwenye Beni alimripoti. Eh? Kuna ule mwenye Beni alimripoti. Kuna mwingine jana Reverend Edward ameripotiwa, Edward Mwangi ameripotiwa pia anafanya hizo mambo. Sasa hivi wamefika watano. Hmm? Wamefika watano na tunatembea mpaka kwa makanisa yao round hii. So guys, enjoy watching this video. Leave your opinion hapo kwa comment section. Maoni yako ni gani? Usisahau kuacha hapo kwa comment section, na kama huja subscribe, watch the video. Sawa, twende nalo.
I said I felt bad na ndio nimekuwa na hiyo pain for long nikitafuta chance yenye nitafanya huyu mtu asikie ile pain yeye alifanya nikafeel. Yeah.
Have you kusanya the whole evidence zote?
Eh, niko nazo nitatumia Estan. Nikiingia kwa room yangu ziko kwa simu hiyo ingine. Niko na simu mbili, moja iko kwa room na hii sasa yenye natumia saa hii. Nikienda kwa room nitatumia Esther na Githaiga.
Sawa.
Mm.
Na nikuulize
Esther, chukua mic.
Eh.
Trizah, huyu Bishop Kiama yeye alikuwa anataka kunyandua bwanako ama alikuwa anataka bwanako amnyandue?
Mm. Yeye ndiye sasa hapo hatukuelewa juu unaona sasa bwanangu alikatisha, but according to the evidence that I have yenye nitakutumia hata wewe uone, yeye ndiye alimkatia bwanangu. That means yeye ndiye alikuwa na interest.
Yeye ndiye alikuwa anataka kumnyandua.
Yeah.
He.
Yani subiri kidogo. Unajua kunyandua kuna tofauti.
Boscan, Boscan, one minute. Na ni Githaiga, nimeshuka na nikakuja tena.
Uh-huh.
I don't have the option to kuangalia guest. Siwezi ona guest. Kwa hivyo wakisema watu wapandishwe sioni. Umenipatia
Ni nani alitaka kupanda?
No, lakini I'm telling Githaiga angalie moderation yangu kwa sababu yeah.
Yes, yes. Aya, tukiendelea hapo Trizah, bwanako ndo alitaka kunyanduliwa au alitaka au nani Bishop Kiama alitaka yeye ndo anyanduliwe?
Yes.
Sijaelewa hapo.
Oh, nimesema like si unaona Bishop Kiama yeye ndiye alikatia bwanangu.
Ehe.
So that means he is the one who had the interest because kama bwanangu ndiye angemkatia bwanangu ndiye angetaka kumnyandua. Unaona?
Ah.
So hapo haikuenda faa kujua kama angetaka kumnyandua ama angetaka kumpea mtu mwingine juu bwanangu aliikatisha.
Aha.
Unaona?
Mabishop wamejaa kwa guest, ni wengi, wengine wanakuja. Nataka utueleze vizuri kiunaga ubaga, kiundani ndani katika ile voice note aliyoituma ilikuwa inamaanisha nini kabla haijaletwa?
Yes.
Tueleze maneno mawili matatu ambayo yalikuwa ndani ya voice note akimwambia ambaye ni mume wako.
Yeah, yeye alimwambia he's promising to do everything for him as much as he accept whatever he want. And already he have akona feelings zake.
Ala,
Yeah.
Emrudi
But the main point was, I will give you whatever you want. That was the main point. I think alikuwa anataka ku nini akili zake, kutwist akili zake. Unajua sisi ni binadamu. Ukisikia pahali kuna faida, maybe you would like to learn for that chance, right?
Ehe.
So the main point there was, I will give you whatever you want.
Majirani, mambo ni mengi.
Tupandishe nani Boscan, si ati nawakatisha kwa sababu hii these are serious allegation. Huyu kamamu wetu ameambiwa, tungependa tumpandishe, tutafute
I swear to God hayuko kwa guest. Hayuko.
Sheni live na huyu bishop akuje hapa tusikie side yake. Hii chai ndio iwe balanced. Unaona?
Hayuko kwa guest. Nikiangalia hapa hayuko. Kuna bishop wengi wamekuja pia, tutajua kutakavyoenda. Kiama, popote ulipo, kuja utueleze kinaga ubaga ulivyotaka kuvuruta sauce au uvurutwe sauce kwa namna Geoffrey anavyosema.
Eh?
Akuje, mi niko ready kumface sahi, niko ready kuongea naye na nimuulize maswali mbili tatu, nimuulize of all the men uliona wangu, wo baba watoto wangu.
Nani baba namlisha zamu na watoto?
Tuna watoto na yeye.
Mama yangu we. Sasa tunaomba Esther, chukua mic, labda wewe ndio unaelewa zaidi na hizo evidence zitumwe kwako ili ziweze kutufikia kwenye meza ya chai. Haki Ramadhani, Ramadhani inakuja kesho, kwa hii chai itanipita. Ehe, chukua mic Esther.
Asante. Sasa mimi I think what we are going to do is, Trizah, wewe ukimaliza venye unafanya shughuli za unafanya, unitumie hiyo chai ama utumie hata githaiga lakini githaiga naona tayari ashaanza kukunywa. So lazima tufanye tukiwa sober. So unaweza tutumia either of us, tuta coordinate, nitamtumia WhatsApp, alafu tufungue sasa live ya kudeal na hizo ma receipts vizuri.
Ni sawa basi, mi sina issue, nitakutumia.
Because hatutaki kuongea bila marisiti, ati tu accuse mtu juu bila marisiti. Wewe tutumie receipts and then we are going to take it from there.
Ni sawa basi.
Na iwe leo, na Esther mwambie, Esther mwambie iwe leo kwa sababu tuko na hasira.
Watu wanasema mnataka saizi, lakini amesema hana hiyo simu nyingine. Ati nini?
Kesho tutakuwa tumeenda kwa kitu ingine. Sasa hasira tuko nayo hasa hizo ndio tunataka leo. Kama anaweza.
Ukule leo.
Melu plate woi aki sahii niko busy. Si unasikia nani amesema kuna shughuli za Ramadhani. Maybe wakati nitapunguza kazi niende kwa room yangu please.
Hakuna bwanako ako wapi?
Tunasema ukipunguza kazi upande kwa rumu yako uende ukule.
Bwanako anaweza panda pia. Bwanako anaweza panda aseme vile aliambiwa.
Maybe sasa hiyo nimuulize juu he was not aware like nitakuja hapa na niseme.
Ya ukimuita at least tutasikia hivyo kabla tusikize audio. Bwanako anaweza panda na yeye aseme vile aliambiwa dhende yake ni kubwa, ati bishop anapenda dhende, akamwambia anapenda kifua. Yani tujue vile dhende hivi, kama bwanako alikuwa anatembea right left right left, ndio dhende akaambiwa ni mzuri. Vitu kama hizo tunataka kujua.
Sawa basi nitamuuliza alafu nimlete hapa. I think even him he is ready to talk because
Tunaomba ukusanye evidence zote na ile chupi ambayo okay, Joel.
Ikiwezekana tukule sapa na yeye leo.
haina shida, mi sina shida.
Ikiwezekana sana.
Hii chai hata tukilala nayo leo lazima uchungu yangu itoke.
Tunakanyanga.
Yaani kuna namna, kuna mahali ulisema kwamba yani kuna namna alivutiwa na boksa ya bwanako. Bishop aitwaye Kiama alivutiwa na boksa anavaa bwanako, akamwambia nitakupatia dunia na vilivyomo, unishike tu kidogo, unikunyate, unipige ile kitu, yani sahau kila kitu, mimi ni wako wa milele, nitakupa mapenzi kuliko divai na chupa, nitakupa mapenzi kuliko bia inaitwa marura na maziwa ya mgando. Yani alishikwa kushikwa kushikwa. Trizah, tueleze kinaga ubaga, jisikie uko huru, chukua mic.
Yani I think alikuwa ameniangalia hivi amenikosa sana juu alikuwa anataka kuachisha bwanangu tamu anasikianga kwangu aende amkule nyuma. Yaani bwanangu afunguliwe nyuma na mimi nikule mbele. What is that?
Eh?
Hana adabu eh? Mimi niangalie mzee nimuoshe hiyo miaka yote alafu nugu itoke from nowhere inataka kunikulia mzee.
Kwa hiyo unaamuaje na hiyo kiremba ambayo anavaa, anaibisha mabishop wengine na kiremba yake? Unasemaje kuhusu hilo kabla tujaenda kwa bishop aliyepanda hapa aitwaye John?
Itolewe ichomwe.
Eh?
Juu hiyo ni that is a shaming God na kuharibia Wakorino wengine wenye wamesimama na haki na jina ya Mungu wanahubiri
Mhm.
Lakini Trizah, utatuambiaje Bishop huyu Kamam aliona underwear ya bwanako aje?
ukweli.
Eleza hapo, kwa sababu underwear za wanaume mtu aonangi. Kwani alikuwa amevaa?
Ah, ah.
Kwani bwanako
Meru Priti, hiyo ni binzari ndani ya chumvi, we nawe ushaelewa.
we, kwani alikuwa amevaa?
Chai lazima ingizwe
Hii ni bizari ya Boscan, wewe Meru Priti tulia.
Wewe chai lazima ingizwe sukari, we nawe, ili tuende na mtaratara, uelewe kunavyoenda.
Tulia Meru Priti.
Bishop John, tunaomba uchukue mic tuweze kusikiliza upande wako please.
Halo, habari zenyu za jioni. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Bishop John na nashukuru sana kuwa katika Asante sana, nashukuru sana kuwa katika hii platform siku ya leo.
Amen, amen, bwana Bishop, karibu sana.
Nimepita tu nikapata mko live, na nilipopitia live yenyu nikaingia nikasikia ile story iko hapa inanihusu, kwa sababu kwa kweli Ukipitia mahali kama wewe ni askari na usikie mapolisi wanaongelelewa, lazima ukae chini kwanza usikize, ujue wanaongelelewa kuhusu nini ama ni nini mbaya nao, na ujiangalie kama uko katika hiyo hali.
Hello. Yo, what's up?
Tuko pamoja?
Halo?
Yes.
So, oho, hiyo kidogo
Nimeshafika hapo.
Ehe, ni simu gani umeiona sasa? Na ni bei hiyo ni ya
Sister amesema kuna simu gani na simu gani?
sijui kama tutasikiza.
Kuna Samsung hapa tupo, kuna A05, kuna A05s, kuna nini tena?
Boscan mute.
Sorry, nilikuwa naongea na ndugu yangu. Sorry, nilijua nimemute. Twende nalo.
Oh, no problem. Endelea Bishop.
Pole pole. Nilikuwa nasema ukienda mahali usikie neno ambalo linaongelelewa pale linakuhusu, inabidi kwanza usimame kidogo ulisikize. Na kama vile nilivyosikia na kama vile nilivyosikiza maneno hapa, nimejua ya kwamba hayo hayanihusu kwa sababu mimi sio wa hiyo kaliba yake, mimi sio wa hizo tabia zake. Nimejionea live pale akivunja nyungu, na hayo mambo kwa hasa hufanyika na wachawi, lakini sio wachungaji. Kwa hivyo sisi kama jamii ya wachungaji kwanza tunamkana kwa sababu hiyo tabia haifanyiki na wachungaji. Namba ya pili, sisi kama wachungaji mwito wetu ni kukusanya watu, kuwaleta pamoja. Sisi kama wachungaji ni kutafuta amani. Mimi kama mchungaji sina haja ya kwenda kusema wewe ni gay, wewe unaenda Koinange kujiuza, wewe unajiuza hapa, wewe unafanya hivi. Mimi kama mchungaji, sisi wachungaji tumepewa ile hekima ya kukaa na siri za watu. Unajua mtu anafanya tabia ambazo hazifai, lakini unamficha, unamuombea, unajaribu kumkusanya pamoja. Kwa hivyo kutoka upande wangu mimi, alilolifanya yule mtu sio mchungaji, ni mtu. Alilolifanya yule mtu ahukumiwe yeye mwenyewe kama Kiama, lakini asihukumiwe katika kikundi cha wachungaji ama asihukumiwe katika kikundi cha wale watu ambao wanamhudumia Mungu, kwa sababu alilolifanya sio la kumhudumia Mungu, amelifanya lake yeye mwenyewe na tabia zake yeye mwenyewe, yeye kama mtu, kama Kiama, lakini yeye sio kanisa. Tuko pamoja. Ningeomba tu tuelewe ya kwamba yeye siyo kanisa, kwa sababu unapotoka katika njia ambazo unafaa kufuata za kimungu Mungu, kawaida tunaelewa kwetu kwa Wakikuyu most probably nyungu inavunjwa wakati ndoa inapokufa. Githaiga ni ukumenya kuraga nyungu, like umemaliza hiyo nini, hiyo ndoa na hiyo ushemeji ya hiyo familia imeisha. But hii ingine nayo, hii nayo naona kidogo hii inafanyika kwa wachawi. So my friend Githaiga, usijali na usiogope, nothing gonna happen to you and I promise you hakuna kitu mbaya itakuhapenia, kwa sababu hakuna Mungu ambaye anaombewa ndani ya nyungu. Hakuna wakati Mungu ashaiombewa ndani ya nyungu. Kwa hivyo ndugu yangu, jikaze na wengine mjikaze. Trizah, tumesikia vile umepitia na tunajua hizi tabia hufanyika. Tulikuwa tumenyamaza tu, lakini sikunyamaza kwa ubaya, lakini mahali tumefika ni wakati sasa wa kukuja kuosha, ni wakati wa kukuja kuosha kanisa. Hawa watu wote sasa ni wakati wetu to deal nao kama wachungaji wa haki na ukweli. It's time to deal with these cons. It's time to deal with these scammers. Ni time ya kudeal na hawa watu wote ambao wamejificha katika madhabahu wakiendelea kufanya mambo mabaya. This time hatuanguki na haturudi nyuma, tunaenda strong kama Samson vile aliambia Mungu, naomba unipe nguvu nimalizana na hawa Wafilisti, afadhali niwamalize na nikufe. But this time round we are here to deal with those people. Kwa hivyo mjue kama kanisa tumemkana na kama kanisa hatumjui yeye, sio wa ushirika wangu, hapana. Lakini nasema sisi kama wachungaji tumemkana kwa sababu hizo sio tabia zetu kama wachungaji. Back to you MC.
Wacha nikuulize swali Bishop. Kama sasa tukiletewa evidence, kwa sababu tunasubiri evidence kutoka kwa Trizah, tuone kweli ni kweli hii maneno ilitendeka, kwa sababu umesema kuna vitu mnajuanga na mnaiweka kwa siri. So hii kitu imenisumbua sana kwa sababu allegedly pastor kama huyo ama bishop angekuwa anatuharibia watoto wetu, kwa sababu tumesikia fununu fununu, mabishop wengine, mapasta wengine, mapadre wengine wanaendanga wanatuharibia watoto wetu wa kiume na wanawafundisha tabia kama hizo. Watu kama hao wakiletwa na waletwa na evidence, mnataka mtafanya nini kama watu wa Mungu, makanisa? Mtawasitiri ama mtawatoa kinagaubaga? Hii maneno iishe, kwa sababu watoto wetu wanateseka. I mute.
Asanti. Jambo kama hilo Meru Preti, wacha nikuambie, hilo sio jambo Ambalo ni jambo la kunyamazia. Ukipatikana na kosa kama hilo, hilo ni uzini na ni uzini katika njia mbaya. Kwa hivyo ukipatikana na jambo kama hilo, first of all, kanisa ambalo unahudumu, that ministry, inafaa kwanza kukutoa katika madhabahu. Namba mbili, wanafaa kushika kitu inaitwa preaching license ambayo mtu anapeangwa na serikali pale Sheria House, sorry, Sheria House. Unafaa ichukuliwe. Jambo la tatu, kama ni sheria uchukuliwe sheria kiserikali ama ukuwe pia exposed, kwa sababu ulilolifanya halipelekani kamwe na unachojiita ama vile ambavyo unajifanya. Mengine kama hayo, sijasema siri kama hizo, hiyo sio siri my sister, hiyo ni tabia mbaya. That's lack of discipline. Hiyo ni indiscipline, na indiscipline inafaa kuhukumiwa. Are we together? So hiyo hatuwezi ihesabu kama jambo la kuwekwa kama siri. Siri ambazo nimekwambia sisi wachungaji tunanyamaza nazo ni siri ambazo unahudumia mtu, unaombea watu kanisani na unajua huyu mtu anafanya hili jambo, maybe anajiuza, maybe anafanya hivi, maybe ni mkora. Unajaribu kumrudisha katika njia za Bwana, lakini sio kumuexpose. And I'm sorry to say this, kama angekuwa mwanaume kabisa ambaye ameteuliwa na Mungu na ambaye ameappointiwa na Mungu, I think the best thing was not kusimama pale aanze kusema sijui Githaiga ni hii, mwingine ni hii, mwingine ni ile. Hangeenda pale kutafuta na yeye content. What he would have done, angekaa chini atafute Githaiga, wakae chini, amwambie brother, umenifanya hivi na hivi na hivi, na yeye Githaiga amwambie nilifanya hivi kwa sababu ya hii, waongee, ajaribu kumkusanya. Lakini sisi tukishirikiana kupiga nduru na wengine, my friend, hiyo pia haileti. Kwa hivyo mtu akipatikana na tabia kama hizo anafaa kuchukuliwa hatua na kanisa linafaa kumsimamisha kuhudumu. Namba mbili, anafaa kunyang'anywa barua zozote ambazo amepewa za kumsimamisha kama mchungaji. Swali lingine, nimefungua maswali, nimefungua kwa sababu ya swali. Preti, Miru Preti, ukiwa na swali lingine niko hapa nikujibu, hata kama sio wewe, hata kama kuna swali lingine, hata kwa.
Hiyo ni vizuri Pastor, wacha tusikie Gitungati wetu atasemaje, kwa sababu hapa sasa kazi yetu ni kukunywa chai, kesi baadaye. Kufa dereva, kufa makanga, kufa abiria, tutanini kesi tutapeleka mbele. Huku tunaenda mbinguni tukiwa tumechoka. TikTok ni chai ikiletwa na kama huyo Karembo hakukuja hapa akanyenyekea. Kwa hivyo kazi yetu ni andi tuletewe chai. Sisi kazi yetu ni kukunywa chai, hatunanga kazi ingine by the way, that's all. Githaiga, hebu chukua mic ama Boscan. Hapa tunaenda lao tuchokangi.
Mimi naomba tu hapo tafadhali, hata wanyoba mnifikishe 2000 hapo tafadhali. Subs, nataka tu followers, sio gifts, followers peke yake. Tukisikiza hapa watu waitugati. We Boscan umeenda wapi? Githaiga kanaweza kuwa kamelala, kalikuwa kanalewa. Boscan, we mbea.
Ningali kwenye simu kidogo, nazungumza na ndugu yangu hapa, lakini
Na huyo Trizah, oh, Trizah ameenda wapi? Kwa sababu kama hana ile evidence anaweza tuletea bwanake. Bwana si
ameenda kuituma, Trizah ameenda kutuma evidence kwa Esther.
Okay.
Nafikiri Esther ataiwakilisha mezani hapa ikiwa na akiwa na Githaiga, tutajua kunavyoenda. Bishop, nilikuwa na swali kwako kabla ya kuendelea.
Okay.
Bishop, swali langu kwako ni kwamba anaitwa nani? Bishop Kiama amedai kwamba yeye ni muumini mzuri, lakini behind the tent kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo sio vizuri, ambavyo vinaharibu na kufedhehesha wanaovaa viremba kwa kichwa wakijiita ni mabishop. Je, kwa upande wako wewe hauoni kwamba pia hata wewe watu wengine watakunyoshea vidole kana kwamba hauhusiki na chochote na muhusika ni Kiama na?